Mimi naitwa Ibrahim Osward, ni msanii wa filamu za Kitanzania wa maigizo. Pia ni mshindi wa mwigizaji bora mwaka 2017 kupitia tuzo za ZIFF.
Okay, hongera kwanza kwa kupata tuzo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
ZIFF ni tuzo kubwa sana kwa hivi sasa kwa sababu ukizingatia hakuna tuzo nyingine ya filamu inayotoka.
Yeah, ndio.
Unaichukuliaje tuzo hiyo ulioipata?
Tuzo hii naichukulia ni changamoto kwangu, pia nachukulia ni zawadi.
Hebu nyanyua kidogo at least.
Tuzo hii nachukulia ni zawadi kubwa sana kwangu kwa sababu sikuwahi kutegemea, nilitegemea lakini sikudhani kwamba ni muda mwafaka mimi sasa hivi kupata tuzo, kumbe muda umeshafika. Kwa hiyo nina furaha sana na nahisi itazidi kunifanya mimi zile dreams zangu nipiganie kuzitimiza, kwa sababu hii ilikuwa ni moja ya dream yangu kuja kupata tuzo na kujua na watu wajue kwamba mimi nafanya nini katika hii industry.
Katika kipengele ambacho chokuwepo ulikuwepo na watu kama wakina Ray, unadhani kwamba kupata kwako tuzo kumekupa changamoto gani? Kwa sababu umeshindanishwa na mtu kama mkubwa, mtu kama Ray ni mkubwa kwa sasa hivi anaangaliwa sana. Imekupa somo gani?
Imenipa somo kwamba kama una kitu kufanya, wewe kifanye tu. Yaani onyesha kipaji chako chote, alafu usiogope kufanya. Yaani kuna muda unafika kipaji chako ndo kitakufikisha sehemu. Kwa hiyo as long as una kipaji, hata ukishindanishwa na nani, wewe jiamini. Na unavyokuwa location kufanya shooting, basi hakikisha unachokifanya kinaenda kudeliver kwa Tanzania vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kitu changu kimegusa watu, na ndio maana hata mtu ukiangalia acting nilofanya mule, mtu lazima ujue kwamba kweli nimefanya kitu.
Tunu, unaiona wapi filamu ya Tunu? Kwa sababu sasa hivi tunaona kuna filamu zimetoka nyingi, ukiachia Tunu kuna filamu kama ya Kiumeni ambayo ilikuwa inatazamwa sana na imeweza kushinda tuzo kwa unyanja yake tofauti tofauti.
Yeah.
Unaiona wapi filamu yako ambayo uloigiza?
Filamu yangu unavyoiona naiona mbali sana kwa sababu kasoro kuzitafuta basi uwe mtaalamu sana, alafu ni kitu ambacho kipo professional, kwa sababu mwenyewe nakumbuka nilivyokuwa location, naenda location karibu kenta nzima inabeba vifaa kwa ajili ya production. Mimi mwenyewe niliogopa, hata day one na shoot niliogopa, yani siko comfortable, naona vifaa, watu wengi, yani unaona sio kawaida kama tulivyozoea, lakini nikafanya. Kwa hiyo naiona hii tunu itafika mbali, itachukua tuzo mbalimbali, hata kama nisipochukua mimi itachukua best director, best feature film. Kwa hiyo ni filamu ambayo unaweza ukaipeleka kokote, mtu akaiangalia, unaweza kumpa mtu yoyote akaiangalia, hata kama mtu atazami filamu, akiangalia hii atasema sasa naanza kuangalia filamu.
Una Gabo ulikutana naye katika tuzo hizo za ZIFF. Niambie baada ya kushinda wewe tuzo, labda Gabo alikwambia nini? Kwa sababu Gabo ndo msanii ambaye kidogo sasa hivi anatolewa tolewa macho.
Yeah, ni kweli. Wakati nimeshinda tuzo, Gabo alikuwa amekaa mbali kidogo na mimi, kwa hiyo sikuweza kukutana naye. Yeah, sikuweza kukutana naye kwa sababu watu walikuwa wengi, afu alikuwa amekaa mbali. Sikuweza kukutana naye, ila nilikutana tu na JB, JB akanihagi, tukapiga picha nini, kwa sababu tulikuwa naye kwenye filamu. Kwa hiyo JB ndo nilikutana naye kwa sababu yeye alikuwepo karibu na mimi.
Alikwambia nini?
Aliniambia yani nisikate tamaa, nisibweteke, nizidi kufanya vitu vizuri ili nifike mbali.
Soko la filamu kwa sasa hivi kidogo limepoteza mashabiki, limepoteza labda watu kwa kiasi fulani.
Yeah, ndio.
Unaona kwamba uwepo wako wewe kama kijana mpya ama new generation katika movie ama filamu Tanzania inaweza ikainua tena ile hamasa watu kuzipenda filamu zao nyumbani?
Kwa upande wa talent mimi sina shida, mimi nipo. Mimi naweza nikarudisha hisia za watu kuja kuangalia tena filamu, lakini sitakuwepo peke yangu. Wanasema ukitaka kwenda mbali nenda peke yako, ukitaka kwenda mbali zaidi nenda na wenzako. Kwa hiyo nikipata watu wenye nia, na kama kuna watu wenye nia, tukifanya hii vitu kwa hali ambayo Watanzania waipende, basi tutafika mbali. Kwa hiyo mimi kama mimi sitaweza peke yangu, mimi nitaweza kwa upande wangu. Kwa hiyo macameraman, maproducer, madirector nao tujitahidi kufanya vitu vizuri ili tufike mbali, kwa sababu tukishirikiana wote basi industry itarudi, kwa sababu wote tutakuwa tunafanya kitu tukiwa na nia moja.
Filamu za kibongo zinaonekana kwamba producer, director, casting manager, executive director ni mtu mmoja ndo huyo huyo anaigiza.
Yeah.
Niambie kwa upande wako kwa sababu umekutana na watu nchi zaidi ya 70 katika filamu ambazo umeziona mpaka ukatoka wewe kuwa mshindi kwa upande wa wanaume.
Yeah.
Unadhani kuna kitu gani tukifanye kwa upande wetu ili kuweza kurudisha soko nyumbani?
Kwanza kufanya movies zenye uhalisia.
Alafu kuna wanasemaga budget ni budget, lakini kuna vitu vipo ndani ya uwezo wetu kama script. Script ipo ndani ya uwezo wetu. Script sio budget kusema milioni milioni mamilioni ya pesa, hapana. Ina maana tuandike script kutokana na mazingira yetu, tuandike script kutokana na vitu ambavyo tunaviweza, basi tutafanya vizuri. Yeah.
Kabla ya kuingia kwenye filamu ulikuwa unaigiza tamthilia.
Yeah.
Kipi kilichotokea mpaka ukaamua sasa ngoja nihamishe makazi yangu upande huu?
Ya kikundi ambacho nilikuwa naigiza tamthilia baadaye ikaja kikavunjika. I mean, pale tulipokuwa tunaonyesha tamthilia yetu mkataba uliisha, kwa hiyo tukashindwa tena kuendelea. Kwa hiyo nani wanasema utitiri sio kwamba unamuua jogoo. Kwa hiyo nikaamua kuangalia upande wa pili. Kama unavyojua wasanii wengi tunafanya filamu, tamthilia tunafanya kama vile kutafuta ile fan base, kwa sababu tamthilia inaonekana almost kila wiki, zingine kila siku. Kwa hiyo tamthilia unatafuta ile fan base, na ndio maana unaona wasanii wa zamani tuliwajua kupitia tamthilia. Kwa hiyo wengi waga tuna focus kwenye filamu, ila tamthilia tunafanya kama vile kutafuta fan base.
Sasa hivi umeshinda tuzo, naamini wenzako wamekuona, wametamani, wanatamani wajue kitu kutoka kwako. Vipi, washakutafuta kwanza?
Hawa washikaji wamenitafuta wengi tu, watu ambao nimeaso nao. Wanasema na wengi wananiambia kwamba wewe ndio umetufungulia njia, yani tunaona sasa kwamba tunaweza, yani kama wewe umechukua tuzo basi na sisi tunaweza pia. Labda angechukua mtu mwingine ambaye tushazoea au kuchukua tuzo tungesema labda bado. Kwa hiyo wengi wananiambia kwamba mwanangu umechukua tuzo, unatupa mzuka sana, yani kwamba kumbe sisi tunaweza, yani umefungua njia, sisi tunakuja. Kwa hiyo nafurahi kuona wasanii wenzangu, upcoming artist wenzangu wanafurahi, na hapa na kama vile nimewapa morali kwamba tufanye sasa. Kwa hiyo mimi nafurahi, nahisi mwaka mmoja baadaye nahisi wengine watachukua tuzo pia na sura mpya zitakuwepo katika hii industry.
Upo kwenye kizazi kipya cha filamu Bongo, kuanzia mwonekano nini, unadhani kwamba kitu gani ambacho wasanii wachanga ama kizazi kipya kinakosea kufanya katika filamu?
Kwanza watu wengi tuna vipaji, lakini kuna vipaji huwa tunakosa vitu viwili. Kuna discipline alafu kuna juhudi. Ukiwa na kipaji alafu hauna juhudi, basi wewe utabaki tu kuwa na kipaji chako. Watu watasema jamaa anajua kuigiza, jamaa anajua kufanya kitu fulani, lakini juhudi hauna. Basi sawa, una kipaji, una juhudi, discipline hauna. Nani ambaye atakuita kwenye kazi yake discipline hauna? Kwa hiyo hivi vitu vitatu vinaendana kwa pamoja: kipaji, discipline pamoja na juhudi. Kwa hiyo mimi naona kwamba hivi vitu vitatu tuvizingatie sana, ndio vitu vya muhimu sana katika maisha ya kawaida, hata maisha ya sanaa ambazo tunazozifanya.
Kwenda ZIFF umepata nafasi pia ya kukutana na watu kwa sasa kutoka nje ya Tanzania.
Yeah.
Tunaona kuna filamu zimeonyeshwa zingine za kina Winnie Mandela.
Yeah.
Palikuwa na kama show ya siku zaidi ya siku moja, tamasha zaidi ya siku moja. Unadhani kwamba ukosefu wa matamasha kama haya kwa huku bara kunachangia kushuka kwa tasnia yetu ya burudani? Kwa sababu tumeona ZIFF wanatoa tuzo kwa filamu na muziki pia.
Yeah.
Unadhani kwa huku bara kungekuwa na kitu kama hicho bila kusubiria kwamba tusubirie ZIFF kwa mwaka ni mara moja ZIFF mpaka mwakani?
Yeah.
Ina maana mtu unatengeneza movie sasa hivi unasubiria mwakani ifike tena.
Mwakani.
Lakini huku tuna uwezo wa kufanya vitu. Kulikuwa kuna tuzo za Kili, sasa hivi hazipo.
Yeah.
Kuna tuzo zimeonyeshwa za kituo cha TV, hatuna uhakika kama zitaendelea tena kuwepo. Unadhani ukosefu wa tuzo nyingi kunapunguza morali ya msanii?
Yeah, kwa sababu hizi awards zinachangia sana mtu kumpa morali. Kwa hiyo yakiwepo matamasha kama festival kama hizi au awards kama hizi kama 4 5 hivi, ina maana mtu sasa hapo tunapeana changamoto zaidi ya kutengeneza kazi nzuri. Kwa hiyo awards zinafanya watu wasonge mbele, na ndio maana unaona music kidogo wenzetu wamejitahidi, awards zipo, ndio maana unakuta mtu anakuwa na morali ya kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo tunaomba wadau ambao wanaweza kuwekeza katika hili, basi tuandalie matamasha makubwa kama haya ya filamu, watu tuwe na morali, kwa sababu kila kitu ni morali. Kwa hiyo utakapompa mtu mzuka kufanya kitu kwa kuweka matamasha, basi tutafanya vitu vizuri. Yeah.
Sasa hivi Bongo Movie imekuwa kama ni sehemu ya mtu kujipatia kipato. Yaani Bongo Movie imekuwa mtu aonekane aendelee kufanya mambo yake mengine. Tumeona wasanii wakiingia kwenye skendo za madawa, kutumia madawa, yani wanatuhumiwa na vitu ambavyo si halali.
Yeah.
Kwa upande wako ikoje? Ina affect kitu gani kwenye tasnia yenu?
Ina affect kwa upande mkubwa sana, kwa sababu mimi nimeshaanza tayari sanaa, ila kuna mtu ambaye anamwangalia mtu fulani kashaanza sanaa alafu bado yupo under control ya wazazi. Mtu hata akisema kwamba nataka kuigiza dingi au maza, akiona kuna watu wamepotea kwa ajili ya vitu kama hivi, anaona anamkataza mwanae, unajua ile. Kwa hiyo pale kipaji sasa tunaona kiua, kumbe kulikuwa kuna kipaji ambacho kingekuja kingefanya mapinduzi, lakini kutokana na mzazi anaona mienendo ya wasanii, anaona haiwezekani bwana nikamruhusu mwanangu akafanya hivi. Kwa hiyo hii ina affect kwa upande mkubwa sana. Sometimes hata ukisema mimi msanii inaonekana ndo wale wale tu, msanii bwana, au ukimwambia mfano mimi namwambia labda ndugu yangu nishakumwambia bwana mimi msanii nafanya maigizo, ananiambia angalia usije ukauza madawa. Kwa hiyo anajua mwisho wa siku kwamba utauza madawa, utakula madawa, lakini kumbe sio. Kwa hiyo hii ina affect kubwa sana kwa watu ambao wanataka kuingia katika industry, na ina affect kubwa sana kumwaminisha mtu kwamba unachokifanya hiki mwisho wangu sio huo.
ZIFF inaweza ikakumsaidia msanii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Unadhani kwamba uwepo wa ZIFF kwa kila mwaka, yaani uwepo wa ZIFF inatakiwa iwepo, kwa sababu tunaona kila baada ya miezi mitatu movie zinatoka.
Yeah.
Inakuwa ni kidogo kama changamoto fulani, mtu anasubiria mwakani tuzo, huenda filamu yake isiingie katika tuzo.
Yeah.
Unadhani kwamba uwepo wa ZIFF kwa mwaka mara moja kunasaidia pia msanii kumjenga? Japo hatusemi kwamba tuzo zitolewe kila baada ya miezi mitatu kwa sababu haitokuwa tena tuzo.
Yeah. Yeah.
Ila wenzetu tumeona kwamba wana tuzo nyingi za filamu kuliko sisi.
Yeah.
Sisi tunategemea kitu kimoja tu.
Yeah.
Ila unadhani uwepo wa ZIFF kwa Tanzania una umuhimu gani?
Uwepo wa ZIFF una umuhimu mkubwa sana. Na ZIFF mwenyewe, tamasha la ZIFF haliwezi kujigawa mara mbili, nani mara mbili kwa mwaka, inakuwa haileti mzuka sana. Kama hivi mara moja kwa mwaka, naona kama kuna watu wengine ambao wanaweza kuwekeza katika ili waandae matamasha ili yawe mengi. Lakini ZIFF si awards peke yake. Mimi hata nisingepata award, mimi ZIFF imenisaidia kwa sababu nimekutana na watu wengi. Alafu watu wanashindwa kwa ile ni festival. Kwa hiyo festival inajumlisha watu wengi. Yaani pale unakutana na watu kutoka South Africa, kutoka Marekani, kutoka Uganda, Kenya. Yaani sehemu zote tunakutana pale tunafanya, kuna workshop. Kwa hiyo tunakutana pale watu wa aina nyingi. Kwa hiyo mimi hata nisingepata awards, mimi kuna mtu nimempata na anaitwa anatokea Belgium, kuna mtu yuko South Africa, kuna mtu yupo Kenya, nimekutana naye pale kwenye ile festival. Kwa hiyo sio awards tu peke yake, inatupa faida ya kukutana na watu mbalimbali sehemu moja, watu ambao wanafanya filamu. Kwa hiyo tuna link kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza kutengeneza connection kubwa bila kujijua. Japokuwa kuna wasanii, na hiki kitu ambacho kinasikitisha sana, kuna wasanii wanakuja kesho tuzo, leo ndo wanakuja. Labda kuja kushuhudia nani anachukua tuzo. Ile inakuwa sio nzuri kwa sababu kuna watu wamekuja pale, kuna watu hapo pale wanatafuta ma producers, kuna watu wanatafuta cast.